Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu min dhalik. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametueleza mwandishi maneno mazuri sana ambayo yanakuja kuongeza kwa yale tuliyosoma kwenye wiki iliyopita, kutokana na wale wanaowasema kwa uchafuzi na kuwataja kwa ubaya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba yule atayekaa kazi yake ni kuwachafua masahaba wa Mtume na kuwatukana na kuangusha daraja zao na kutaja kwamba ni makafiri aidha ni wapotofu, huyo ndugu zangu Waislamu ni mgonjwa wa roho na ni mpotevu. Na hayo Waislamu sisi hatuyasemi kwa kuokopa kwamba heshima ya maswahaba itaanguka. Hapana, hakuna ambaye anayeweza kuja kuangusha heshima ya wale ambao Allah amekwisha wainua na kuwanyanyua. Allah amewataja na akawatukuza. Hakuna yeyote atayeweza kuja kuwaangusha Waislamu. Lakini ni kwamba tu tunachelea mafunzo haya yakiendelea kupatikana pasina kuyakemea, watadanganyika baadhi ya vijana wa Kiislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado hajawafungua wakaona, wakawa na mwanga wa nuru ya ilmu au nuru ya kuelewa, wakadanganywa na haya makundi yanayowachafua maswahaba, nao wakajikuta wameingia katika mkumbo wa kuwachafua maswahaba. Ndio maana kama tunatahadharisha na kukemea, si kuogopa kwamba maswahaba heshima zao zitaanguka, la. Wallahi, heshima za maswahaba kathuraya ni kama nyota tunazoziona ziko juu zinang'aa, na hakuna yeyote ana uwezo wa kwenda kuziporomosha au kuziangusha. Lakini kuchelea ni kuwa tu vijana wa Kiislamu wasije kudanganyika na wito huyo wa upotovu na madai hayo ya kijinga yanayekaa kwa malengo ya kuchafua na kuangusha daraja za maswahaba. Ndio maana Sheikh ameanza na maneno mazuri hapa akasema, wa hadha la yadhurru sahabata rasulillah, haya matusi wanayoyatoa hawa watu kwa maswahaba wa Mtume, elewa kwamba haya hayawadhuru maswahaba wa Mtume abadan. Wala yadhuru lislama, wala hayadhuru Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha nyanyua dini yake na ameshahifadhi kitabu chake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha jalia dini yake ni Uislamu, kama anasema waraditu lakumul islama dina, Mwenyezi Mungu anasema nimekuridhieni Uislamu kuwa dini yenu. Fasahabatu mawfurun lahum qadruhum wa ajruhum, masahaba heshima zao Mwenyezi Mungu amekwisha zijaza. Mawfurun lahum qadruhum, heshima zao Mwenyezi Mungu amekwisha zijaza.
Wa ajruhum, na malipo yao Allah amekusha yaweka. Walislamu mustamirun wa yantasir walillahi alhamd, na dini ya Uislamu ni yenye kuendelea na itapata nusra kwa uwezo wa Allah. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alijalia dini yake ya Uislamu ikawa imepata nusra baina ya makafiri waliotaka kuididimiza na kuizima. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, walitaka au wanatamani wazime nuru ya Allah kupitia midomo yao kwa kusema maneno ya uchafuzi ambayo yatapelekea watu kuichukia dini ya Uislamu. Haya maneno, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu aliyesema kabla ya miaka 1400, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka hawa makafiri kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao, yani kwa kampeni nyingi na madai mengi na tuhuma nyingi watazouvika Uislamu ili uonekane ni kitu kibaya, watu wakimbie. Lakini anasema wallahu mutimmu nuri. Tena Allah kusema wallahu yutimu, ametanguliza kitendo yuriduna liyutfiu, wanataka kuzima, akatumia kitendo. Allah akasema wallahu yutimu, Allah akatimiza, lakini akasema wallahu mutimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuitimiza la mahala. Maana yake ndugu zangu Waislamu, bimaana Allah kutumia ismul fa'il kwamba Allah ni mwenye kuitimiza nuru yake. Ili ahadi Allah anatoa ya kwamba nuru ya Uislamu Mwenyezi Mungu ataitimiza, japokuwa watachukia, wataichukia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni kuonyesha namna Allah Subhanahu wa Ta'ala ameinusuru dini yake pamoja na njama na mbinu na mikakati mbalimbali katika historia iliyotendeka ili Uislamu uzime, lakini haukuzima. Na mpaka leo ulimwengu wa leo na baadhi ya dola kubwa duniani muono wao ni kuizima nuru ya Allah katika Uislamu wa Sunna. Waislamu, kuna njama ambayo iko inaendelea leo, ingawa baadhi ya watu hawataki kulielewa hilo, na baadhi ya watu wanadhani tukisema haya ni chuki, lakini si chuki Waislamu. Hadhihi hiya alhaqiqa satadhharu lakum, huu ndio ukweli mtakuja kuona siku za mbele. Kuna njama ya muungano Waislamu, njama ya muungano wa nguvu tatu dhidi alislami au dhidi ya sunna, dhidi ya Uislamu au dhidi ya sunna ya Mtume Muhammad, dhidi ya Uislamu wa sunna. Njia ya nchi kubwa kubwa za kimagharibi ikishirikiana na Mayahudi, wakishirikiana na Marawafid, wakishirikiana na Marawafid. Hizi ni nguvu tatu ambazo ziko dhidi ya sunna. Wasidhani watu kwamba ni kitu cha kawaida, lakini hizi ni nguvu zimeungana, na si leo, hizi ziliungana toka kale huko dhidi ya umma wa Kiislamu ili udidimie na imani ya nuru ya Allah ipotee, lakini halikuwezekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aba illa yutimma dinahu, Allah alikataa ila dini yake iendelee mpaka atakapotaka Mwenyezi Mungu. Wala tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqi, halitoacha kuwepo kundi katika umma wangu dhahirina ala alhaq, Allah anawapa ushindi kwenye haki mpaka ije amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ahadi Mtume ameeleza, lakini mikakati ya dhidi ya sunna hiyo iko, mikakati ya dhidi ya sunna hiyo iko. Uislamu wa sunna upotee duniani, badala yake usimame Uislamu wa Kishia, badala yake Uislamu wa Kirawafi au wanaodai Uislamu marawafi ndiyo wawe, ndiyo iwe dini ya Kiislamu, kwa kuwa hao hawana kitabu, hao hawana sunna, na hivyo watapelekwa na matakwa yao sawa na jinsi wanavyotaka watu wa magharibi kuwaelekeza, wataelekea. Hii ni muundo wa Uislamu ambao upo, huu ni muundo upo, Lakini kuna wale hawajaona, maskini bado wanadanganyika na yale wanayoyasikia na yale wanayoyaona. Wama dhaka illa tamhid lima yuriduna yatawassalu ilayhi, hayo mnasikia ni matayarisho ya yale wanayotaka wao kuyafikia. Eneo lile la Mashariki ya Kati siku zote liwe kwenye vurugu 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 vurugu, usalama ukosekana. Na hiyo itakuwa wakikaa kwenye matatizo na vurugu kila siku, ni rahisi kuingia na kufanya vurugu kubwa zaidi wanazozitaka. Na ndio maana mnaona marawafid hawaachi kuunda makundi kwa sapoti ya nchi za magharibi, yanaenea katikati ya nchi za Kiislamu. Yale makundi yanaenea, kuna malengo. Hayaitwi kama ni magaidi, yanapewa silaha, yanapewa kila kitu ili vurugu tu iendelee. Siku ya siku utaibuka kitu, Uislamu wa Sunna utakuwa hauna nguvu tena. Kwa hivyo ije itawaliwe Kaaba, ije ikawaliwe haramu ya tukufu na haramu ya Madina, ije itawaliwe na marawafu. Hizo ni njama na ni mipango. Lakini baadhi ya watu ukisemewa, Sheikh anasema wale ndio wanaonekana wanapambana, wanajaribu kunusuru, wanamnusuru nani? Hao ndio waliwaita Mayahudi, hao ndio waliwaita Manaswara kuiteka Baitul Maqdis, akaja akaiokoa mikononi mwao Salahuddin al-Ayyubi. Leo wanaweza kuwa na imani ya kuitetea? Hao ndio wamefanya mikataba na Manaswara, ad-Dawla al-Ubaidiyya, ili waingie na kuiteka Baitul Maqdis, na ikafanyika hivyo miaka hiyo. Hivi leo ndio wamekuwa na imani ya kwenda kuitetea. Alladhina la yarifuna at-tarikh yankhadi'u bihim, wale hawakuisoma historia na hawakujua matukio ya historia alivyoandika, ndio watadanganyika na huyu mchezo unayefanyika. Lakini huyo ni mchezo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuinusuru dini yake mpaka pale atapotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa wanaochafua Uislamu, wa innama haulai yadhuruna anfusahum, hawa wanadhuru nafsi zao, wanajibebesha madhambi kwenye nafsi zao. Lakini alkhawfa ala man yaqra'u kutubahum mimman laysa indahu ilmun, lakini hofu, Sheikh anasema hofu tunayo na mpaka wakati tunakemea haya ni kwa wale ambao hawana ujuzi katika Waislamu, wanadanganyika na yale wanayoyaona na zile habari wanazosikia. Irani imetupa makombora kwa Israeli. Nani amekwambia? Yaani ni mchezo unaendelea huyo. Huyo ni mchezo unaendelea, malengo yake eneo lile libaki fi duwamatil harb. Hivyo siku zote vurugu ziendelee. Zikiendelea vurugu, siku ya siku nchi kubwa zitaingia katikati. Bana, hapa pameshachosha kwa vita. Huu wakiingia kila kitu kibichi na kikavu kitakwisha. Tayari yule makanu wamempa uwezo, ushia unazagaa sehemu yote. Ndio mipango kwenye dola za magharibi. Hiyo ndio mipango. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anainusuru dini yake na ataendelea kuinusuru dini yake. Hofu ndugu zangu Waislamu ni kwa wale ambao hawajapata ufumbuzi au hawana ujuzi kwenye dini yao. Fayaqau fi nafsihi shay'un ala sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hao wanaweza wakajikuta kuna machicha machicha ya hizi tuhuma za kuwachafua maswahaba wa Mtume zimeingia kwenye nafsi zao, na wao wakaanza kuwashakia maswahaba, wakaanza kushakia kwa maswahaba walikuwa kadha wala kadha. Yakhi, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa sallama wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wamemzika Mtume, wameishi baada ya Mtume. Umma wa Kiislamu umekuwa imara, umekuwa na nguvu. Bado tu hawa maswahaba unawapiga picha tu kwamba walikuwa tu kwa ajili ya kugombea wawe na cheo, alafu wafanye nini? Wawe na nini? Hicho cheo ambao walikigombea waliacha athari gani?
Kitu walichokiacha alama. Tembea Madina yote leo, si ndio waliishi masahaba wa Mtume, wa kuonyesha kwamba hii ilibaki hapa ni nyumba aliacha sahaba fulani. Iko wapi? Kama kweli wao walikuwa malengo yao ni kutafuta dunia, si mpaka leo Iraq kuna baadhi ya milki na mali ziliachwa na wafalme na wafalme wa miaka hiyo, si ziko? Lakini iko wapi Madina? Sehemu moja tu ilibaki kwamba hii ni alama masahaba waliacha. Hakuna. Hawakuwa watu wa dunia Waislamu, hawakuwa watu wa dunia. Hawa walikuwa ni watu wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu walifadhilisha watoe vyao ili Allah Subhanahu wa Ta'ala waridhie. Walifadhilisha watoe mali zao, watoe kila kitu kwa ajili ya Allah ili wamuuzie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya akhira yao. Dunia ipi ambayo itawadanganya wapambane, watoe maisha yao, wapoteze imani zao walizozitetea kwa damu walizotoa za miili yao, eti wanatafuta vyeo duniani? Vyeo gani? Ndugu zangu Waislamu, Muislamu asije akadanganyiki hata kidogo kwa haya yanayosemwa au akasikia, yani watu wamekusudia kuchafua hili. Ndugu zangu Waislamu, ni silaha au ni vita ya kuangusha daraja ya Mtume Muhammad. Kwa upande fulani makafiri wanakusudia hivyo, na hawa wasiojielewa wenye magonjwa kwenye nafsi zao wanadhani kuwachafua maswahaba ndiyo kumpa cheo Ali, lakini pia wamemwangusha na yeye, kwa sababu aliishi nao, akakaa nao salama, akaamiliana nao muamala mbalimbali. Kama kweli wao walikuwa na daraja hiyo inayosemwa, na yeye alikubali akakaa nao kwa sura hiyo, yeye atakuwa nani? Na hata yeye wamemwangusha. Na hata hivyo, ndugu zangu, usidhani hao wanaidai kwamba sisi ni watu wa Ahlul Bait. Wallahi wote uongo mtupu. Habari hizi za kwamba kuunda Ahlul Bait, mambo yaliundwa kabisa. Maswahaba washajitokea, wengi wao hawako hai. Hata hawa Ahlul Bait wanaosemwa hawapo tena hai. Watu wakaunda mambo, wanaenda wanapakachika pachika ili yaje kwa sura tu kwamba hawa wapatikane kupata mzizi wa pale wataunganisha ili fitna ya kuupiga vita Uislamu duniani iendelee. Hizi ni njama za Mayahudi Waislamu, fitna ya kuupiga vita Uislamu duniani iendelee. Lakini Mwenyezi Mungu kama alivyosema, wallahu mutimmu, ile ilikuwa ni ahadi kamili. Allah ni mwenye kuendelea kutimiza nuru yake, si kwamba aliitimiza wakati ule au ataitimiza kwa wakati wa baadaye. Hapana, sema mutimu, yani ni mwenye kuendelea kutekeleza haki hii, dini itatimia. Ni kweli zama fulani itafikia umma unacheza, unalegea, unakubikwa, wanaangushwa, lakini Mwenyezi Mungu anajalia muda mwingine wanaamka, wanarudisha nguvu ya dini ya Uislamu, inarudia nafasi yake. Wakipatwa na matatizo au na mtihani kutokana na kughafilika, wanaanguka, lakini Allah anaamsha tena. Hivyo ndivyo ilikwenda kwenye historia. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, Allah aliwarudishia watu siku badala badala zinakwenda zinapatikana katika maisha yao. Kuna mara umma ulikuwa na nguvu, kuna mara ulidhoofika, lakini yote hayo msingi wake ni pindi watu wanashikamana na dini na pindi watu wanapuuza dini. Tutaposhikamana na dini, basi ni alama katika alama za ushindi na dini ya Uislamu kupata nafasi, na pindi watu wataipuuza dini, basi ni sababu mojawapo ya Allah kuwapa mtihani na kuonekana wanaingia katika matatizo makubwa kama tulivyo katika ulimwengu wa leo. Allah tunusuru na inusuru dini yake. Kwa hivyo hofu sio kwamba tunahofia maswahaba eti watapoteza heshima zao, lakini hofu ni kwa hao ambao bado hawajawa na ujuzi. Fayaqa fi nafsihi shay'un ala sahabati rasulillah, mtu akajikuta ameangukiwa na cheche za uchafu dhidi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayataatharu bidhalik, na akawa ameathirika na cheche hizo zikampotosha akaharibikiwa kwenye imani yake. Ndio maana tunazindua, ndio maana tunakemea, ndio maana tunakumbusha ili watu waelewe na wajue kwamba maswahaba wa Mtume sallama qadruhum adhim, daraja zao ni kubwa na heshima yao ni ya juu.
Na wala hakuna yeyote atakayekuja daraja yake ikalingana au ikasogelea daraja ya maswahaba. Na kisha anaendelea akasema, wakamu waka min farisati min abnai muslimina bisababi mutalati kutubi haula, ni wangapi wameanguka katika hatia mbaya miongoni mwa watoto wa Kiislamu kwa ajili ya kusoma vitabu hivyo vya maadui, wanajikuta wameteleza, wanaanza kufikiri vibaya na kusema vibaya sawa na vile vitabu vinavyosomesha. Ndio maana tutahadharishe ili vijana wetu wasikae wanasoma hivyo vitabu, wanasikia yaliyomo katika hivyo vitabu na wanaanza kufata yaliyomo katika vitabu hivyo, wakaja kupigwa na msangao pindi wataingizwa au wataingiliwa na maradhi haya katika roho zao. Tayib, li'annahu idha qara'aha ta'athara biha, kwa sababu mtu akisoma kicho kitabu ambacho wameandika anaathirika nacho, kinamvutia, anaona yale wamesema ni kweli, kumbe uongo mtupu na mambo ya uzushi tu. Wawajada fi nafsihi bughdan li sahabati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, alafu anajikuta ameanza kuwachukia maswahaba wa Mtume. Kwa kijana mmoja hivyo hivyo ndo alikwenda hivyo hivyo tu. Huyo tulikuwa naye Sudan, nakumbuka miaka ile, kutoka kijana wa hapa Bukavu zama zile, akasema mimi lazima tu niende nikasome, niende Irani nikasome na nipate elimu, nije kusimama kidete kwa kuwapiga vita ni wajuu. Yaani sisi hatujawa na elimu wakati wa miaka ya 90, 1993 au na 90 na zamani sana. Yeye akafanya mipango akaenda. Subhanallah. Maadama hauna kiwango cha elimu ya kutosha ya kuelewa yale unayosema, walimgeuza. Wakamgeuza akawa ni mtetezi mkubwa kabisa wa almadhhabu Jaafari wanavyojiita wao katika nchi za Kenya na sehemu zingine zote hizo. Kenda huko akasoma, wakamuozesha, akatoka huko ni khahamu mkubwa kabisa, maulana mkubwa kwa akawa Kenya hapo tayari msimamo ameshaupoteza. Kwa nini Waislamu? Kwa sababu alikwenda kwa sababu hajawa na mwanga, hajapata elimu yoyote, ikawa sababu yeye kuteleza, akaenda moja kwa moja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, vijana wengi wanadanganyika na yale wanayesikia, wanaambiwa, wanaathirika. Maswahabu wa Mtume walikaa wote njama moja kuonea watu familia ya Mtume. Kweli waonee familia ya Mtume. Alafu zikaletwa hadithi za uongo zikapachikwa ambazo hazina usahihi wowote, ambazo walikuwa akizizagaza yale makundi ya shari pale Iraq. Hizo zikawa ni hoja ambazo walizitumia katika kutetea mambo yao na batili yao. Kwa hivyo, au ala alaqali yaqillu qadruhum indahu, au kwa uchache, hata kama hata wasema maswahaba ni makafiri, heshima yao kwake itapunguka. Ikiwa atafuata maneno ya hao, heshima ya maswahaba kwenye macho yake itapunguka. Wayankusuna indahu, daraja zao zitapunguka kwake. Ataona maswahaba ni watu wa kawaida, kama sisi baadhi ya wao, unaona watu wa bid'a wote namna moja. Kwa ajili ya kukataa daraja ya maswahaba wanasema hum rijalun wa nahnu rijal, eti maswahaba ni wanamume, ni watu na si ni watu. Maswahaba walifanya jitihada zao wakati wao, na sisi tunafanya jitihada zetu wakati wetu. Na ni kweli haikataliwi kwamba kuna mambo mapya yanaweza yakazuka katika mazingira ya leo ambayo hayakuwa zama za maswahaba, kwamba haitukataji sisi kutafuta ya ijtihada sawa na haya mazingira yalivyozuka, lakini kwenye mambo ambayo tunaruhusiwa kujitahidi kwayo, ama yale mambo ya kuiga na kukopi, ni lazima tuwaige wao, kwa kuwa wao ndio wanamuona Mtume na walimuona na wanafanana naye zaidi yetu sisi. Kwa watu wao kusema kwamba walijitahidi kwa yale ambayo walimuona Mtume akifanya, alafu tukasema walijitahidi na sisi tujitahidi.
Fahadha huwa alkhawfu ala shabibati almuslimin, ili tu ndo hofu kwa vijana wa Kiislamu, wa ala alladhina lam yatamakkanu min alilmi an yataatharu bihadhihi alkutub, na wale ambao Mwenyezi Mungu hajawafungulia kiwango cha ujuzi wakapambanua mambo, wasije kuathirika na hivi vitabu vinavyokaa kwa kuwachafua maswahaba, allati tatanu fi sahabati rasulillah, vitabu ambavyo vinakuja kutoa matusi kwa masahaba wa Mtume, la siyama wa annaha tunsharu alana wa tunammaq, hasa hasa leo vitabu hivyo vinazagazwa leo kwa wingi na vinapambwa, watukhraju fi ahsani ikhraji min atibaa, vinatolewa kwa picha nzuri, kitabu kinavutia, wa min altajdid, vinapewa rangi ya kuvutia, wa yurawijunaha fil ma'arid, kwenye maarid za kuuzisha vitabu, expose za kuuzisha vitabu, hivyo vitabu vinawekwa vinauzishwa kwa bei hafifu, tena vitabu vimepambwa. Yajiduna dhalika fursatan lahum liyanshuru wayashiu au wayushiu alwaqi'ata fi sahabati rasulillah. Hiyo inakuwa ni fursa wameipata wao ya kufanya nini? Ya kuzagaza batili yao na kueneza uchafuzi kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ni kuhusikana na mtazamo au muono wa Shekhe, Mwenyezi Mungu amzidishie na muhifadhi, katika kuonyesha kwa nini wao au wanavyoni wa sunna wanahitamu sana kukemea jambo hili. Ni kwamba ni kwa sababu ya kuchelea watu wasije kudanganyika na haya madai wakayafuata, wakajikuta wamerithi uchafu katika roho zao, wakawa wanatamka kama vinavyosema vitabu hivyo, wakaja kukosa ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali wakaangamia. Wala shakka anna ta'ana fi sahabati rasulillahi ta'anun fi rasuli, kaifa yakunu sahabatuhu min haula'i alladhina wasafuhum bihadhihi alawsafi alqabihati, hadha ta'anun fi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka Waislamu, mathalan akipatikana mtu mmoja mwenye heshima, halafu baadaye ikaonekana kundi ambalo limemzunguka ni watu wezi, wahuni, majangili, ule mtu mwenye heshima atakuwa na ile heshima eh? Atakuwa na heshima, watu watamvua ile heshima yake kwa sababu ya lile kundi iko nalo, kwa sababu ya lile kundi iko nalo. Sasa ikiwa Mtume Muhammad ambaye Allah amemtukuza akawa yeye ni bora kuliko mitume wote, watu waliyekuwa pamoja naye 120,000 ambao waliyemwamini wakaishi naye wote ni makafiri, ila watu saba tu. Ya huyu mtume mnamwona ile daraja Mungu alimpa anayo kiakili, hii daraja Allah alimnyanyua akasema anayo Muhammad, anayo. Na lihali hao watu ambao waliomkuwa wamemzunguka wote kulluhum kufar, wote ni makafiri. Kiakili itakuwa kweli mtume ana daraja? La, ni kwa njia nyingine. Haya madai ya mashia, watu wa magharibi wameona kwa sababu wana uadui na Uislamu, wameona yanatumikia ajenda yao ya kuangusha daraja ya Mtume Muhammad, ndio maana yanapewa sapoti na yanaungwa mkono kwamba ikiwa maswahaba wa mtume wote walikuwa ni wahuni, ni makafiri, ni watu kadha, yalivyosemwa na hao, ina maana ni matusi kwa mtume mwenyewe, ina maana ni matusi kwa mtume mwenyewe. Halafu ndugu zangu, haya yanakuja kufanya akili za watu zigande. Leo akitokea mnaswara akisimama pale anasema akatukana matusi kwa Mtume Muhammad, watu watafanya nini? Watu watasimama, tunamtetea mtume wetu, si ndivyo? Lakini huyu anajidai ni Muislamu, halafu anaanza kuwatukana au kumtukana mtume, kwa sababu kuwatukana wale waliokuwa na mtume, umemtukana mtume.
Ni madhehebu yake huyo. Na wala hautamuona Muislamu yote ataona kwamba hili jambo linachukiza na ni mbaya, na hili jambo linachukiza mno, bali wengine watakwambia hawa ni ndugu zetu, ndugu zetu. Na watakwambia ni ndugu zetu hawa Waislamu kama sisi, wanaenda Maka wanahiji. Kwani kwenda Maka si tiketi mtu analipa tu? Kwenda Maka ni tiketi tu mtu analipa, sio dalili ya Uislamu wa mtu. Kwa hivyo ndugu zangu, haya makundi kutukana kwao masahaba ni kumchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu pia wa aidan wa takdhibu likitabillah, pia ni kukadhibisha yale Qur'ani imeeleza. Sisi tunakuwa tuko kati ya mambo mawili, tuwakubali hao kwamba masahaba walichafuka kama wanavyodai, na Qur'ani kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yale kilichotufunza si kweli, na hilo litatufanya tumekuwa makafiri. Au tukubali haya wanayedai ni upuuzi na uongo, na Qur'ani ndio imetuambia ukweli. Na hii hapa ni Qur'ani tukufu, aya za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika sura Tauba aya 100, Allah anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansari walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah anawasifu masahaba, wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia mwanzo kwenye Uislamu, watu wa mwanzo, min almuhajirin wal ansar, sawa Waislamu waliotoka Maka wakahamia Madina, au Waislamu wa Madina waliyepokea ndugu zao kutoka Maka, hao wote walio mwanzo katika Uislamu. Walladhina tabauhum biihsan, sio hao tu, bali hata wale waliyekuja baada yao wakafuata sera zao kwa wema. Maswahaba waliyekuja wakafuata sera za wale wa mwanzo kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah kawaridhia, waradu anhu, nao wakamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha waridhia na ilmu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwenye mambo ni ya kukijua kitu kilivyo na kitavyomaliza. Kwa hivyo Allah vipi atawaridhia maswahaba halafu watoke tena kuwa makafiri? Na ndio maana katika itikadi za hao, Mwenyezi Mungu awaongoze, wana kitu wanakisema albadaatu ala Allah au albadaa. Hilo ni moja katika mwasema kuna mambo fulani yanaweza yakampambanukia Mwenyezi Mungu, alikuwa hayajui gisi, alikuwa anayaona. Subhanallah. Yani wakati fulani atayaona mambo flu flu, kisha baadaye anapambazuka wazi, anayaona kiuhakika. Huu ni ukafiri wa wazi kabisa. Albadau ala Allah. Wanasema hivyo Mashia ya kwamba yawezekana Allah akahukumu jambo leo halioni vizuri, na ndiyo katika hiyo alihukumu masahaba kwamba wameridhiwa, lakini baadaye wao hawakuwa wameridhiwa kwa sababu ni watu waliharibika baadaye. Subhanallah, subhanallah. Ayu kufrin baada hadha, ukafiri mwingine upi baada ya huyo? Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema radhiyallahu anhum waradu anhu, Allah kawaridhia na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale malipo ambayo tayari amewaahidi na wameandalia. Waadda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, Allah amewaandalia janna ambayo chini yake hupita mito, khalidina fiha abada, wataishi humo milele. Dhalika alfawzu alazim, kulipwa malipo hayo na kujaliwa ujira kama huyo ndiyo kufaulu kuliko kukubwa mno. Kuridhiwa na Allah na kuandaliwa janna inayopita chini yake mito, hayo ni mambo yanayopelekea mtu awe amefuzu, ameshinda kushinda kwa hali ya juu. Hivi ndivyo Allah anasema kuhusu masahaba. Alafu atujie naye mtu yoyote ule anakuja anaboboka eti masahaba wako kadha kadha kadha. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwazaki na kuonyesha ubora wa masahaba ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Allah ameendelea tena kusema katika Suratul Fath kwenye aya ya 18 hadi 19, Allah anasema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha. Allah anaendelea kuthibitisha ridhaa zake kwa masahaba. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, Mungu tayari Allah kisha waridhia, litahqiq, Allah tayari kisha waridhia, amrun qad tamma, hilo ni jambo limethibiti na limepita. Hakusema Allah atawaridhia ili wabadilike baadaye ionekane radhi za Allah haziwezi kuwaendelea, lakini Allah asema kisha waridhia Allah waumini. Wakati gani? Idh yubayi'unaka tahta shajara, pale walipokuwa wanakuahidi kukusapoti, wanakupa baia mtume, wakiwa chini ya mti, mti wa Samura. Mwaka wa 6 Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesimama chini ya mti huyo, ametoka Madina anataka kuingia Maka kufanya umra. Watu wa Maka wakamziwia na masahaba wake wasiingii Maka. Masahaba wakataka kuhamaki, kwa sababu kwa nini tuziwiliwe na sisi tumekuja kufanya umra, tumetembea masafa kwa masafa kutoka Madina, leo Maka iko kwenye uso wetu tunaiona, kwa nini tuziwiliwe? Lakini kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa anajua hikma gani Allah subhanahu wa ta'ala anaileta kwenye jambo hili, Bwana Mtume alikubali kufanya sulhu na makafiri. Wanamwekea masharti tajizia, masharti ya kumfanya akasirike, aachane na huyu mkataba ili masahaba wapigane, iandikwe kwamba Muhammad alitoka Madina anakuja Maka kwa ajili ya vita, na hili litampelekea Mtume kupoteza sapoti ambaye alikuwa ameipata kwenye baadhi ya kabila za Waarabu ambao ni Banu Khuzaa. Kabila ya Bani Khuzaa walishtushwa kuona makafiri wa Maka, Makuraish, wanamziwia Mtume asiingii Maka kufanya umra, na lihali walieneza madai ya kutaka makabila ya Kiarabu yaimchukie Mtume Muhammadi kwa madai kwamba Muhammadi ni adui wal Kaaba. Sasa Mtume leo anakuja kutembelea Al-Kaaba, yule mliyetutembezea kwamba ni adui mnamziwia. Wale wakashangaa, wakauona uongo wa Makuraishi. Lakini kukawa kabila lingine jirani yao linaitwa Banu Bakri, likasapoti muono wa makafiri. Kwa hivyo Mtume Muhammad salama akaona ikiwa patakuwepo vita watakuwa amewaweka Makureishi kwenye wanataka, akakubali mikataba inafanywa. Kwenye mkataba wanaandika Muhammad Rasulillah, anavuta ule mwandishi wa makafiri anasema, lau alimtu annaka rasulullah ma harabtuk, ningejua wewe ni mtume singekupiga vita, singekupiga vita. Vuta Muhammad Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdullah. Masahaba wanahamaki, mtume asema waacheni waandike. Wakaandika huyo mkataba, tayari hilo likapita.
Sasa ikawa kazi kuisi maswahaba watakinaishwa warudie Madina. Mtume akaingia kwenye hema lake na lihali amesikitika, anaambia mkewe Ummu Salama kwamba wallahi wakiwa wataniasi leo Mwenyezi Mungu atawaangamiza maswahaba wangu. Ummu Salama akasema, kina nani watakuasi? Hawa maswahaba wako nao wajua mimi si watu wa kukuasi hawa. Hawa si watu wa kukuasi, wala hata usijisumbue. Wewe kama unataka kufanya jambo la kuwajua, si tunataka turudi Madina, wao wameng'ang'ania twende Maka, basi leta yule kondoo wako uliyemleta, utamchinja Alkaaba, kwenye Alkaaba, kisha umchinje pale kati ya wote wanaona, ili uvunje nia yako ya hiji ya umra. Halafu umlete kinyozi ya kunyoe, utaona gisi watashindana wote kukuigia. Wallahi mama huyo anawajua maswahaba, akawa amempa mtume huyo ushauri. Bwana Mtume sala salama akaingia ndani, akaamrisha kondoo wake aletwe mbele ya watu wote pale uwanjani, kondoo akachinjwa. Mtume amechinja, maana amevunja umra. Kinyozi ni nyoe, kinyozi akamnyoa, tayari umra mtume ishavunjika. Nani alibaki ndani? Kila sahaba alitaka awe wa pili wa kumfuata mtume kwa kufanya hicho kitendo. Wote wakachinja waliokuwa wamekuja na kondoo zao, na wote wakanyoa nywele zao, wakawa wametengua umra zao, tayari wako tayari kurudia Madina. Angalia ushauri wa Ummu Salama. Leo ndugu zangu, kuna baadhi ya baba naona mimi bwana nyumbani kwake, mimi sisikii ushauri wa mwanamke. Wakati mwingine wanaweza kuleta ushauri mzuri, wakati mwingine mkeo anaweza akakwambia jambo likawa na ushauri mwema. Kwa hivyo si tu kwamba mimi nyumbani kwangu mwanamke asemi. Hiyo sio Uislamu. Huu ni mama aliutoa ushauri ukawa umempelekea Mtume sala salama kutekeleza na umma ukasalimika kwa ushauri wake. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalamu akarudia Madina. Aliporudi Madina, Makureishi wakasema, mwe Banu Khuzaa mnajifanya mnajiunga na Muhammad. Wakawapa silaha wale Bani Bakri, wakaja wakawapiga Bani Khuzaa. Ndio ilikuwa sababu Mtume kuandaa jeshi kwa siri ya kwenda kuwapiga makafiri Maka. Ufunguzi wa mji wa Maka ni kwa kutaka kuwaokoa au kuwatetea wale ambao walionekana wanajiunga na Mtume kwenye Sulhul Hudaybiyah. Kwa hapa Allah anaposema idh yubayi'unaka tahta shajara, ni pale walipokaa wanampa Mtume bai'a. Baada ya kuwa tukio limemalizika, Mtume alichukua sapoti kwa maswahaba tena ya kwamba wamekubali na wanamtii kwa yale amefanya, kisha wakampa bai'a. Hapo muda huyo Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu hakuwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanyia bai'a ya kwake, akasema wa hadhihi yadu Uthman, akaupiga mkono wake kwenye mkono wake, akafanya bai'a kwa niaba ya Uthman. Haya ndugu zangu Waislamu, ni kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tayari hawawezi tena kuingia kwenye hayo yanayosemwa na maadui. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema, Allah alipowaridhia chini ya mti alijua yaliyomo ndani ya roho zao kwamba wao ni wa kweli kwa mtume wake. Fa anzala sakinata alaihim, akawateremshia utulivu. Wa athabahum fathan qariba, akawaandikia ufunguzi wa karibu wa mji wa Maka. Walikuwa wamekuja mwaka wa 6 kuingia kwa umra, lakini Allah baada ya miaka miwili tu akawaingiza Maka kwa ushindi. Wa maghanima kathiratan yakhudhunaha, na ngawira nyingi sana ambazo walijaliwa kupata zikawa ni nusra kwao na nusra kwa jeshi la Kiislamu. Aya hiyo imekuja kuwasifu maswahaba na kuwataja maswahaba kwa fadhila kama mlivyosikia. Aya nyingine Allah amewasifu maswahaba na akawataja kwa fadhila ni katika sura Shura. Allah subhanahu wa ta'ala Ni katika suratu Muhammad. Allah amewataja maswahaba kwa uwazi kabisa. Suratul Fath aya 29, Allah anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na wale waliyekuwa pamoja naye walikuwa ni wakali mbele ya makafiri. Ruhamau bainahum, lakini wenye huruma baina yao wao kwa wao. Mbele ya maadui wa Allah ni wakali, ni majasiri, lakini baina yao ni wenye huruma. Tarahum rukaan sujada, utaziona alama zao ni wengi wa kurukuu kwa kumwabudu Allah, ni wengi wa kusujudu kwa kumwabudu Allah. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, kwa ajili ya kutafuta fadhila za Allah na kutafuta radhi zake Allah. Kisha Allah akawataja simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao ziko kwenye nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu, yani nuru ambayo Mwenyezi Mungu ameweka nyusoni mwao kwa ajili ya swala. Muislamu mwenye kusali Allah anamjalia kuwa na nuru, anamjalia kuwa na mwanga, wala sio sijida ambayo tunaiona ndio imetajwa hapa, lakini Allah anakusudia ni nuru, nuru ambayo inamuonyesha Muislamu ambao akionekana yatalala, Allah anaonyesha uso wake kama umenawiri. Dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fi injil, hivyo ndivyo mfano wao umeandikwa katika Taurati ya Nabii Musa alayhi salam, na ndivyo mfano huyo umeandikwa katika Injili ya Nabii Isa alayhi salam. Hao masahaba mfano wao kazar'in akhraja shat'ahu faazara fastaghlada wastawa ala suqi yu'jibu zurra'a liyaghidha bihimul kuffar. Mfano wa masahaba kwenye hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mmea uliopandwa na mkulima, ni kama mmea ambao umepandwa, mkulima ameupanda huo mmea, kisha baadaye ukachomoa tawi lake likapendeza na likawa limebeba yani mbegu zake kwenye tawi hilo, limebeba matunda yake kwenye tawi hilo. Kila wakipita sehemu hiyo, wale ambao kazi yao ni kilimo au kazi yao ni kupanda, wanafurahishwa na mmea ulivyofurahi, ulivyonawiri, wanafurahi. Huyu mfano ndio mfano wa masahaba wa Mtume. Kila Muislamu akiwasikia atanawiri moyo wake, atafurahi moyo wake. Vile vile wale ambao waliopanda mmea huo wanafurahika kwao jinsi huko, lakini wale wenye kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wenye kumkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataingiwa na chuki, wataingiwa na kuchukia, wataona hiki kitu kibaya, hiki kitu hiki hakifai, kitu hiki kama wanavyowataja na kwa sifa mbaya ambazo wanazozitoa. Alama ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kupendwa na waumini, ni kupendwa na waumini. Na alama ya kuchukiliwa kama wanavyowachukia hawa makundi tuliosema ni alama ya ukafiri, ni alama ya ukafiri, kwa sababu wao watakuchukizwa na namna maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa, namna maswahaba wa Mtume waliizagaza hii dini, namna maswahaba wa Mtume waliziwia njama zao mbaya walizoziandaa kwa ajili ya kudidimiza Uislamu. Kwa sababu ya ukafiri wao na unafiki wao, wanaingiliwa na nia ya kuwachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yoyote yule tutamsikia, ndugu zangu Waislamu, anawasema maswahaba kwa jambo lolote mbaya, kama alivyosema Sufyan ibn Uyayna maneno yake, yule ambaye atawasema maswahaba kwa neno moja, bikalima, Kwa neno moja mbaya, fa huwa sahibu hawa, huyo ni mzushi, huyo ni mtu anafata matamanivu ya nafsi yake, hana haki anayekwenda nayo, ni mtu wa batil. Ikiwa neno moja tu utaiwasema kwalo maswahaba linakutoa na linakuingiza katika watu wabaya, seuze mwenye anaandika kitabu kizima kwa kuwachafua, seuze mwenye anaandika mujalada mzima kwa kuwachafua. Idha kana hadha yahsulu bikalimatin wahida, ikiwa inafikia kwa neno moja mtu akusema linamwangusha daraja yake, fakaifa, vipi itakuwa billadhi yuallifu kutuban fi sabbihim walwaqi'ati fihi, itakuwaje kwa ule ambaye anatunga vitabu kwa kuwatukana maswahaba au kwa ajili ya kuwasema kwa ubaya au kuwaandalia njama mbaya, watalamusil atharati lahum, na kukaa anatafuta yani makosa makosa anawavika kwamba wana makosa wameteleza hapa na hapa, kama tunavyosikia baadhi ya watu leo wanataka kuangusha daraja za maswahaba kwa kutafuta baadhi ya mambo ambayo yalitokea kibinadamu wakati wao, wanaweka kama nembo ya kuonesha upungufu wao. Watadkhimiha, na kuanza kuyakuza zile kasoro au yale tofauti zilizojitokeza baina yao, wanazipanua na kuzikuza. Kaifa bihadha, huyu anayefanya hivi atakuwaje ikiwa mwenye anasema neno moja tu mbaya, huyo amekwisha haribika, ameshatoka katika mstari wa sunna, ameshatoka katika mstari wa mtume wetu Muhammad. Sasa anayeunda kitabu, anatunga kitabu kizima atakuwaje? Idha kana man nataqa bikalimatin fi sahabati rasulillahi huwa sahibu hawa, yani yattabi'u hawahu li'annahu ma takallama illa lihawa fi nafsihi wa bughdhin li sahabati rasulillah. Yule ambaye atasema neno moja kwa ajili ya kuwachafua au kuwatusi masahaba wa mtume ni mtu wa matakwa ya nafsi yake, ni mpotevu, kwa sababu amezungumza bila hoja na amefata yale ambayo yako kwenye nafsi yake na chuki dhidi ya masahaba. Sasa yule ambaye anayeandika au anayesema maneno mengi au anaunda na njama kabisa, huyo hatari yake ni kubwa na madhara yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Adhan tumesimama.